Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Mkutano uliowaleta pamoja wasimamizi pamoja na wakurugenzi wa mashirika ya kibinafsi ya usalama uliofanyika hii leo hapa jijini Nairobi umetangaza mabadiliko kadhaa ambayo pia amegusia masuala yanayohusu vifaa na hali ya utendakazi ya walinzi. Mkutano huo pia umejadili swala la kutolewa kwa silaha kwa walinzi wanaotoa ulinzi kwenye taasisi na maeneo ya umma. Aidha, pia swala la walinzi kupewa mafunzo upya limejadiliwa.
The role of the private security officers in this country cannot be underrated. Si ni kweli? The numbers that we are talking about conservatively is in excess of 500,000 employees within the industry. And your distribution is so far and wide from the villages to the Nairobi city center. Si ni kweli? Now, we cannot, and that is a decision that we have made as government, and it has been approved by the National Security Advisory Committee and the National Security Council, that we integrate the role of the private security officers into the national security organs. By that I mean your work now is fully recognized, and we are going to have a harmonized coordination between the private security officers, yourselves, and the national security organs. By the national security organs, I mean the National Police Service, the National Defense, and the National Intelligence Service, and any other security organs established under the law. Tumeelewana? And in that regard, and I'm sure most of us have seen, and you will agree with me, whenever there is an incident anywhere, a security incident in the country, the first line of defense is usually the private security officers. Si ni nyinyi? Kama if we trust you to take care of such huge key strategic installations in this country, then we should also be able to trust you with firearms. Si ni kweli? Maybe just to revisit a number of events that have happened. We have talked about many of them, but the very recent one you have seen at the gate that were being manned at the DUSIT entries, there were guards from Wells Fargo. Si ni mko hapa? Hebu msimame tuone.
Na mtazamaji, mahakama ya upeo imeamuru kufanywa upya kwa uchaguzi katika eneo bunge la Wajir Magharibi baada ya kubainika kwamba palikuwepo na visa vya wizi wa kura katika kituo cha kupigia kura cha Kara. Hivi ndivyo ilivyokuwa mapema asubuhi ya leo katika mahakama hiyo.
Thank you so much. Of course, as you know, the elections of Wajir West constituency has been nullified by the Supreme Court. It is one of the expectations. You see, when you go to court, you expect it is a two-sided coin, just like in the High Court, because as you know, my election has been upheld by the appeal and of course nullified by the High Court. And during the High Court, I pronounced myself that I am ready to go back to the people.
Na mtazamaji, kunradhi kwa taarifa hiyo. Acha tusonge na taarifa nyingine ya awali itakuletea hapo baadaye. Ni kwa baraza la maimamu nchini limekashifu vikali shambulizi la kigaidi katika hoteli ya DUSIT na kusema kuwa linaungana na Wakenya wengine kulaani kitendo hicho.
Sisi Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya tunachukua fursa hii kutoa salamu zetu za huzuni kwa tukio ambalo kwamba limeshtusha taifa letu la Kenya, tukio ambalo kwamba la kigaidi, tukio ambalo kwamba lisilokubalika Katika jamii yoyote, nchi yoyote duniani, kwa sababu ni kosa kubwa na ni hatia kwa mtu yoyote kutoa roho ya mtu asiyekuwa na hatia, kumjeruhi mtu ambaye kwamba hana hatia na kuharibu mali ya watu bila ya hatia yoyote. Hiki ni kitendo kinachofaa kulaaniwa na watu wote wa Kenya na dunia nzima, kwa sababu hivi ni vitendo vya kigaidi visiochagua. Kwa masikitiko makubwa, wa Kenya na mataifa ya nje, raia wao wameweza kupoteza maisha yao bila hatia. Watu wa dini tofauti wameuliwa, watu wa kabila tofauti wameuliwa bila hatia yoyote.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa ya shambulizi hilo la DUSIT, ni kuwa maeneo yote ya biashara katika eneo la Eastleigh yalifungwa kwa saa moja hii leo ili kuomboleza watu 21 waliokumbana na mauti yao katika shambulizi la kigaidi la Riverside. Viongozi, wafanyibiashara pamoja na wakazi wa eneo hilo wamelaani tukio hilo na kusema kuwa watasimama pamoja na Wakenya wote ili kukashifu matukio kama hayo.
Al-Shabaab ishindwe. Ishindwe. Mbona ni msinionyeshe kwa mkono, mna hakika kabisa. Mko Al-Shabaab ishindwe. Ishindwe. Al-Shabaab sio sisi. Al-Shabaab haituzungumzie sisi. Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab, na tunasimama pamoja na wananchi wengine wa Kenya.
We close all our shops today to stand with our Kenyans who we lost. We closed over 10,000 shops. It was very difficult for business people to close their shops, but we closed because of our Kenyans that we lost, that heinous act. Al-Shabaab has no, we do not support Al-Shabaab. They do not have support from this society now and forever.
Sisi wakaaji wa Eastleigh ni wafanyabiashara na ni watu wanashughulika na mkate wao wa siku, hawashughuliki na mambo mabaya katika sehemu hili letu la Eastleigh.
Na mahakama ya upeo imeamuru kufanywa upya kwa uchaguzi katika eneo bunge la Wajir Magharibi baada ya kubainika kwamba palikuwepo na visa vya wizi wa kura katika kituo cha kupigia kura cha Kara. Hivi ndivyo ilivyokuwa mapema asubuhi ya leo katika mahakama hiyo.
Thank you so much. Of course, as you know, the elections of Wajir West constituency has been nullified by the Supreme Court. It is one of the expectations. You see, when you go to court, you expect it is a two-sided coin, just like in the High Court, because as you know, my election has been upheld by the appeal and, of course, nullified by the High Court. And during the High Court, I pronounced myself that I am ready to go back to the people, that I don't need to appeal. And it is probably the first in this country's judiciary system where somebody who has won a case in the High Court has appealed against his prayers, because this one individual and his clique are not sure of winning any seat or any election for that matter in that constituency. So I am ready to go back to the people. I agree, I disagree with the findings, because I don't know, for whatever reason, the Supreme Court of this Republic has transformed itself to a trial court. Whatever reasons that is motivating them, whether it is legalpreneurship or whether they want to shift the laws of this country because they have the right to interpret, that is up to them. But probably one of the things Parliament and myself, when I come back, Will need to do is to limit the authority of the Supreme Court so that they can only deal with legal matters. Because you know what is happening at the gubernatorial seat is of Wajir is simply what is shown in this case for that matter. So I have a message for the people of Wajir West. You are divided into two. You are divided into two, not because of election, but you are one people. Please remain united and vote for the candidate of your choice in the coming by-election. But to my opponents, the petitioner to be in the ballot, I dare his supporters to continue supporting him, because I know I have won at the general election, I know I am going to win at the by-election, and I know he cannot match me in the ballot. For those who pretend to be in between, there is no middle line. You are either with me or with him, because we cannot have a sugar-coated or a rainbow relationship. One is either with me or with the petitioner. And that's the message I have. I want to thank my lawyers. I have over 10 members of parliament from the region Northern Kenya who have accompanied me. This is probably a replica of how the ground is. It is a show that the confidence they have in me of being their colleague in parliament, and probably the confidence they have on my personal ability to be a legislator and to represent the people of Wajir West. Thank you so much.
Na wakati huo huo, mahakama hiyo ya upeo imefutilia mbali rufaa iliyokatwa na Francis Mureithi aliyepinga ushindi wa Babu Owino kama mbunge wa Embakasi Mashariki. Wakili wa Babu Owino James Orengo alizungumza na wanahabari muda mfupi baada ya uamuzi wa mahakama.
We welcome this decision very much. And as you may note, all the grounds that were agitated by the petitioner against Honorable Babu Owino have all been dismissed. And this appeal has also been dismissed with costs, which means that the costs borne by Honorable Babu Owino and the IEBC will be paid by the petitioner. But I think that this decision is welcome because we know the decision is in line with the desires of the people of the constituency, because they elected Babu Owino overwhelmingly. And all the issues, including the issues that were being relied on by the appellant in the trial court, issues like violence, all those issues have been dismissed by the Supreme Court. And therefore, I wish Babu Owino well. Now the sky is the limit, and I hope that is now going to help the party leader, Raila Amolo Odinga, and the coalition, ODM, and the Building Bridges Initiative for Kenya to go to greater heights. Thank you.
Babu, tuambie unaambia nini watu wa wenyeji wa Embakasi East na IEBC?
First of all, I must take this opportunity to thank the Almighty God that the Supreme Court has upheld the decision of the Court of Appeal, confirming me as the duly elected Member of Parliament in Embakasi East constituency. I would also like to thank my family. I would like to give special thanks to Senior Counsel James Orengo and Awele, and also the IEBC lawyer, who's also worked closely with us. This is so wonderful. And I must say that I love you all. You did this thing from your heart. We've won this case together. And I also want to thank the Embakasi East constituents for giving me all this support and giving me the mandate to serve them. I would love to tell people that tomorrow will be better than today. Let's have hope. We are going to go for what we want. We are going to support the building initiative, the programs for the building initiative, all the programs for building initiative that is supported by President Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. I will always be at the forefront to fight for these two gentlemen. And lastly, the Bible says that the ways of the righteous will always be brighter and brighter.
May God bless everybody. May God bless Kenya. And this is the first step for bigger things to happen. Thank you all.
Hebu tuambie, hii kesi imekuwa ikiaffect kazi yako vipi?
God bless you all.
Impact hii kesi imekuwa vipi?
This case has indeed, to some extent, it has affected my work at Embakasi East constituency because I wasn't, I was working with one leg inside and the other leg outside. But I always knew that God would grant me this opportunity to be declared the duly elected leader for Embakasi East constituency. But the way I've served them so far, so good. At least I've delivered 70% of my promises. And today being the first day that I can confirm that I'm a member of parliament, I'm really going to work for these people. I'm going to do extra to the residents of Embakasi East constituency and to Kenyans. Thank you very much. God bless you all.
Na tukiachana na hayo, wakazi wa Lamu wametoa hisia mseto baada ya mahakama ya upeo kuidhinisha uchaguzi wa seneta wa kaunti ya Lamu Anwar Loitiptip.
Hakika sisi wakazi wa Lamu tumepigwa na mshangao baada ya kusikia uamuzi wa mahakama, Seneta Albeit ameshindwa na Anwari kwa kesi, na hayakuwa matarajio yetu, lakini tunaheshimu mahakama na ni uamuzi ambao hatuwezi kupinga. Ningemuomba Mheshimiwa Anwari aweze kuweka mikakati ambao tutaweza kuona vijana wetu Lamu wameweza kupata kuboreshwa na mazingira yetu na mashamba yetu na kuleta manufaa kwa watu wa Lamu.
Kwa hivyo sasa yeye ikiwa ameshinda, uamuzi ni wake yeye, mawili, avunde au ajenge.
Ni vyema tumpe wakati hadi miaka yake 5 itakapofika. Baada ya miaka 5 sisi kama wananchi tutaweza kujudge kulingana na kazi ambayo tutakuwa tumeona amefanya. Hivi sasa ni mapema sana kusema kuwa mtu hajafanya kazi yake.
Na shirika la kimataifa la madaktari wa meno wa watoto limeandaa mkutano wake wa kwanza barani Afrika hapa jijini Nairobi. Mkutano huo wa siku tatu unalenga kueneza ujumbe muhimu kuhusiana na afya ya meno ya watoto. Kulingana na Daktari June Jama, afya ya meno kwa watoto huwa haipewi kipaumbele na mara nyingi huonekana kuwa muhimu wakati tatizo hilo la meno linakuwa kubwa kwa mwathiriwa. Aidha, imebainika kuwa mara nyingi tatizo la meno kwa watoto huathiri mtoto haswa akiwa mbele ya watu.
The main purpose of this meeting is to increase awareness, to get to know more about what is the new wave of research, what changes can we do, because the problem is just exponentially growing. Well, the world is now becoming smaller. So we would like our people, our Kenyans, Kenyan citizens, our neighboring Tanzanians, the whole of Africa and the world in general, we get to do things right and to do them in tandem. What a dentist in Kenya is telling your child for that problem is the same thing that a dentist in Australia and a dentist in Ireland and a dentist in Denmark is saying for the exact same problem.
Na mtazamaji, tunaposema ana bahati kama mtende, tunamaanisha mtu mwenye bahati katika hali isiyo ya kawaida. Niliweza kumtembelea Tracy Wanjiru ambaye alinusurika katika shambulizi la Riverside siku ya Jumanne na ambaye pia mwaka 2013 alinusurika kwenye shambulizi la Westgate.
So it was just a kawaida day, imagine 12:30 to 2 something, nikasikia tu mlipuko, poof.
Kumbukizi za Tracy Wanjiru ikimjia akilini alivyonusurika kwa mara nyingine tena katika shambulizi la kigaidi hapa jijini Nairobi, wakati huu katika hoteli ya DUSIT barabara ya Riverside.
Miaka 6 iliyopita, Tracy alikuwa na bahati kama mtende alipoepuka kifo kwenye shambulizi jingine kubwa sana katika kituo cha biashara cha Westgate mtaani Westlands, wakati magaidi waliposababisha maafa kwenye tukio hili la Septemba mwaka 2013. Hii leo anaelewa fika kwamba bahati ya mja haiji mara mbili na ikija unatunu kweli.
I saw things flying. So I thought maybe ni particles ama maybe ni building, like, because I needed to find out what's happening so that I can know what to do, like what's next. Am I going to run that way? Am I going to run this way? Then in our salon, there's no exit door. There's nowhere you can escape from. Then when I saw a hand, I don't know whether it was a hand or it was a leg flying down, and it was like for a mzungu. It was hairy, it was in black. I know now this is real.
Chambilecho damu ni nzito kuliko maji. Mamake mzazi ndiye aliyemjia kichwani pale alipojipata kizimbani asijue la kufanya, na hapo akamjulisha mamake kupitia simu ya rununu kuwa walikuwa wamevamiwa na magaidi.
The first person I called was my mom. So I just told mom, guy, mom. Mom is like, ni, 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 niambie. I'm like, ah, even I'm unable to talk. I'm like, kuna bomb, but sasa sikujua kama ni bomb, nisikuwe na kudanganya, I don't know, kuna bomb, kuna vitu tu zime explode, it's bad, ebu pigeni polisi, pigeni polisi wakuje. Mom is like, are you serious?
Hilo halikutosha, aliona ni vyema kuwajulisha jamaa na marafiki katika mtandao wa kijamii.
Then now I entered Facebook. That's the time I posted like 3 continuous times. But the first time I almost got discouraged because someone was very fast to comment and say, wow, a bomb? So I'm like, how are you helping me by saying, wow, a bomb? You should be like, where? How can I help you? That was the question like I expected of people.
Je, alinusurika vipi kutoka kwa janga hilo?
Niliingia kwa one of my messages, niko na dem tunafanya naye hakuwa job, akaniambia don't panic anymore, the police are there. And now it's being aired. Kukakuwa kuna sasa now askaris. Now it's around 4 something, 4:20 hapo, inaelekea 4:30. Tukasikia wanasema we are the police, we are the police. Any people here, anyone mwenye ako ndani atoke, can anyone get out? And then sasa anaongea na hiyo accent. So in my mind I'm like, aki, this is a prank. Alafu pia wananiambia aki, it's a prank, aki tusitoke, mimi nataka kutoka kwa, hapana, usitoke, usitoke. So nikiwa tu hapo hivyo, mimi nikaambia ude mwenye tuna work naye, nikamwambia nyie Tabi, hapa hakuna venye tuna survive. So nikapeep hivi, nikaona gun. And then naona ngozi nyeupe, so I'm like, hey, hapana. So kwa barber shop ningiona askari mwingine, so naona zile helmets. Niko na hapana, I think askari wa Kenya, ma KDF, so unajua venye KDF wanavaa, huyu anakaa kaa KDF. Nenda na try kufungua hivi mlango, sasa nikaa ilikuwa imejilock kabisa, kwa tulikuwa tumeibang ile kabisa. Pia wakapata courage, sasa venye waliona nimepata courage, ndio wakaanza kusema, if you're the police, are you sure you're the police? Sa wakasikia sauti, sa tena wakarudi hivi, he, enyewe ukweli tuko na what they are there. Do you know, hata utaki kujua. I just went and hugged them. I remember nikipeka moja here and I'm like, oh, thank you. The other, no, tunawa hug. We are like, yeah, we are the real policemen, so we are here to rescue you.
Mnamo Septemba mwaka 2013, wakati magaidi wa kundi haramu la Al-Shabaab walipovamia jumba la Westgate, Bi Tracy Wanjiru alikuwa ni mmoja wa walioathiriwa.
God ananipenda and maybe he has a purpose in life for me, like maybe nikwe ule mtu like ukiniangalia unasema guy, by the way, ule msichana ali escape this and to whatever attack, like mtu aki in case in anything, any fire, whatever attack, unakuwa like zile za kau mtu fulani ali survive, I can survive.
Mambo ni kangaja, huenda yakaja. Tracy ametambua vyema kuwa ajali haiambiliki, ila kwa yote hayo ana hili la kusema.
Aki Mungu, Aki Mungu. And when I get the January salary, aki like half of it nenda tu nipeleke church, niambie tu Mungu, aki asanti. Like God, number one, God, my mom's prayer, because all through that time alikuwa anatumia message ananiambia, my daughter, I'm praying for you, it shall be well. Chenye Mungu amesema it happen, ita happen. Even if you will die, that That's the will of God.
Na mtazamaji, hapo kwa muda usio mrefu nitakuwa nakupeleka moja kwa moja kwa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambao amekita kambi katika kaunti ya Laikipia maeneo ya Nanyuki ili aweze kutupatia dondoo kamili kuhusiana na shirika la Standard Group ambalo limeweza kushirikiana na kaunti hiyo kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kufikia hapo, niruhusu tu niweze kuchukua pumziko fupi, usiende mbali kwani bado tunao mengi ya kukujuza.